Kuna timu kubwa zitacheza Europa na kuna timu zilizoea kutoa ubingwa watatoka patupu. Hili ni jambo ambalo bila shaka lazima tulitazame kweli kweli, na niombe leo tuanzie kule Italia. Kule Italia bwana, ukitazama Inter Milan wao katika michezo 35 wamekusanya alama 85. Atalanta michezo 35 alama 72, Milan michezo 35 alama 72, Napoli alama zao 70, huku Juve wakiwa nafasi ya 5 alama 69. Hii inatupa taswira gani tukianzia kule Italia? Nasiri.
Juventus na mtu ambaye yupo nafasi ya 4 tofauti yao ni alama ngapi?
Nafasi ya 4 alama
Moja, alama moja.
Alama moja.
1, ndio.
Yes.
Na ukiangalia fomu ya Juventus hata hawakuashui kwamba labda wana uwezo wa kushinda michezo yao mfululizo ambayo imebaki.
Ndio. Ndio.
Yaani muda wote wanaweza waka drop point, na labda kinachowaathiri Juventus msimu huu kwanza ni quality ya kikosi chao walichonacho, na inawezekana hata quality ya kocha wao Pirlo sio quality ambayo unaweza ukalinganisha na wapinzani ambao wanapinzana nao.
Ndio.
Though unaweza ukamtoa Cristiano Ronaldo kwa kuzungumzia hiyo quality ya kikosi, lakini angalia managers ambao wanaongoza hizo timu zingine. Huwezi ukamweka Conte kwenye daraja moja na Pirlo, ama hata ule Gasperini wa Inter Milan huwezi kumweka kwenye daraja moja na Andrea Pirlo. Kwa hiyo unaweza kuona kuna sababu nyingi sana ambazo zimesababisha Juventus kuanguka kwa kiasi hichi. Na kitu ambacho mimi nakifikiria kwa kiasi kikubwa ni kama Juventus watashindwa kuqualify kwa Champions League, itakuwaje kwa Ronaldo? Either atakubali kucheza kwenye michuano ya Europa League ama ataamua kuondoka kwenda kwenye club nyingine ambayo itakuwa inampa platform ya kuendelea kucheza Champions League. Na kwangu siamini kama Ronaldo atakubali kwenda kucheza Europa League. Na kama Ronaldo ataondoka, kuna namna ambavyo ataiathiri Juventus kimapato. Juventus mara nyingi wamekuwa wanazungumza kwamba Ronaldo anachukua mshahara mkubwa sana, na wanasema wamemleta Ronaldo kwa ajili wanataka Champions League.
Yeah.
Lakini wanasahau kwamba Ronaldo kuwepo kwenye timu yao kuna namna ambavyo inawaboost wao kimapato. Kwa hiyo akiondoka Ronaldo kimapato itapungua, lakini mapato ambayo yanapatikana kwenye Champions League sio sawa mapato ambayo yanapatikana kwenye Europa League. Kwa hiyo kuna engo nyingine ambayo itaenda kuwaathiri tena kimapato, na timu za Italia kiuchumi hazipo sawa labda kulinganisha na timu kama za EPL ama na za Uhispania. Kwa hiyo namna moja kwa moja naweza kuona Juventus itakuwa wanazidi kuathirika.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani Pirlo na kikosi chake waangalie jinsi ambavyo wanaweza kufanya ili timu iweze kupata qualification ya Champions League. Kama watashindwa kuqualify kwenye Champions League na Ronaldo akiondoka, inawezekana Juventus watakuwa na kazi ngumu sana ya kuirudisha timu yao tena juu.
Kwako Makisu, unasemaje? Juve tutawashuhudia msimu ujao katika Champions League?
Yeah, wana nafasi bado.
Naam.
Kwa hiyo kitu kikubwa kwao ni kuendeleza ubora wa kiwango chao, ingawa msimu huu haujawa msimu mzuri sana kwao, kwa sababu wamekuwa na matokeo wakati mwingine mazuri, mwingine mabaya.
Ndio.
Mfano kama jana kufungwa dhidi ya AC Milan goli 3-0 ni jambo ambalo ni baya kwa upande wao, ingawa tofauti ni alama moja, lakini lazima waimarishe kiwango chao katika michezo hiyo mitatu inayofuata, na kibaya zaidi wana mechi dhidi ya Inter Milan.